Taarifa za habari.
I've never introduced any person. I haven't reached that point of introducing somebody to my father. No.
Kama hujaenda kwa platform ya Auka.
Na hizi ndizo habari za sasa.
Kwingineko, shirika la kupigania haki ya watoto na kinamama sasa wasema watamfikisha Father Abraham Big Daddy kwenye koti ili ashtakiwe na jukumu la kutolea watoto wake. Pamela Aeli na taarifa hizi.
Asante sana mwana hodari Judge Auka. Hujasikia la ghafla bin vu kilichotendeka kule Mharabuni kule Kadama. Big Daddy anayejulikana kama Mr. Kinyongi alipatikana kama halei watoto. Wow! Na venye huwa anajipiganga kifua akisema mimi watoto wangu wala na wao pia wanakula na wanaenda shule, wanafanya kila kitu, lakini kilitushangaza utaona mambo yamebadilika hivi karibuni. Kweli Big Daddy halei watoto. Wasikilizaji wapendwa, huyo Kadama kilitumuriza kichwa. Hayo tu ndio ninayo naweza sema.
Naam, asante sana Pamela Aili. Tukisalia kwenye taarifa hiyo ya Big Daddy aka Sharon Kiparangoto kama tunavyomwita sisi, ni ukweli ni kwamba ameonekana mtandaoni huku akibugia pombe ama kubugia mvinyo kupindukia. Swala hili limeweza kuibua baadhi ya hisia tofauti miongoni mwa watu, ikidaiwa kuwa Big Daddy ni mtu ambaye amekuwa akifahamika kwa kusimamia baadhi ya michango na kuweza kusaidia watu wa TikToker, huku ikidaiwa kwamba amekizaona wazi kwamba ikigundulika kwamba yeye hajakuwa akiwa anawalea watoto wake. Hii ni baada ya wanawe kuonekana kwenye gari wakilala, swala ambalo akina dada waliokuwa wanamtumia hela ya mvinyo wakiibua hisia tofauti na kudai kuwa kumsuta na kusema wazi kwamba kile ambacho Sharon Kiparangoto amekuwa akikifanya sio sahihi na hivyo anapaswa kubadilika na kuwa mzazi mlezi. Ikizingatiwa kuwa aujuaye uchungu wa mzazi ni uchungu wa mwana ni mzazi. Hapa swala ibuka limeweza kuonekana kwamba wanaume mara mingi wamekuwa deadbeat fathers, ama wanaume wasiojali kuwalea watoto wao, bali kupiga domo kote mitandaoni bila ya kujali na kujionyesha jinsi ambavyo wanaweza kusonga na maisha bila ya kuwa na wasiwasi wowote wala kufikiria familia nyuma. Taarifa hizi za Big Daddy imeleta ama imeibua hisia tofauti miongoni mwa watu, huku wosia ukitolewa kwa wanaume wote ambao wanakimbia mitandaoni kuweza kujitokeza wazi na kuwajibika katika majukumu yao ya nyumbani. Kufikia hapo sina la ziada kwenye taarifa hiyo, turejee Minnesota kwa habari zaidi kwake Jaja Uka.
Kutoka makao makuu jijini Nairobi.
Tunapiga kopo letu la maji. Muda usikiwa mrefu tunarudi na habari za biashara.
Tunakuwa na kukupakulia taarifa za habari, vituko vya TikTok,
Ili kuuma kufa tutakuzika.
Mbwembwe na sarakasi kwa pamoja.
Ayola tunataka tujue kwenye alienda kulala, walimwacha bila fea jameni.
Serikali saidia, serikali saidia mimi. Mimi ni mtu pia, mi si mawe, mi ni binadamu.
I want to leave something good. I want to be remembered.
Na Kaka Auka.
Taarifa ambayo inatufikia sasa ni kuwa
Sunny B
Badala ya Tizian kupanda mbegu, Kanyari ndiye aliyepanda mbegu.
Pamoja na Mr. X.
Basi ni kusubiri na kuona, je, ni kweli kama nyota ya bwana King Tizian imeweza kunyakuliwa ama ni sema sema tu za mtandaoni.
Na hivi.